Swali lake.
Swali hilo la kwanza limeelekezwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani linasema, je, serikali haioni umuhimu wa kumaliza ujenzi wa nyumba za kambi ya polisi Mabatini zilizoanza kujengwa tangu mwaka 2012 na sasa zinazidi kuwa magofu ili ziweze kusaidia familia chache zipatazo 13? Swali hili linaenda kutolewa majibu na Injinia Hamadi Masauni.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Stanislaus Shingoma Mabula, mbunge wa Nyamagana kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli nyumba za kambi ya polisi Mabatini zilianza kujengwa mwaka 2012, lakini kutokana na ufinyu wa bajeti nyumba hizo hazikuweza kukamilika kwa wakati. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo serikali imetenga fedha katika mwaka huu wa fedha 2016/17 ili kukamilisha ujenzi wa nyumba hizo.
Mheshimiwa Stanislaus Mabula, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Namshukuru Naibu Waziri kwa majibu mazuri yaliyonyoka, lakini tu ningependa sana kujua swali langu la kwanza kwamba pamoja na fedha zilizotengwa ni kiasi gani cha fedha hasa kilichotengwa, kwa sababu hiyo ingetusaidia kuwa na uhakika na hii budget kwamba fedha hizi zilizotengwa zitakwenda kukamilisha majengo haya ili kuwafanya askari hawa waliosubiri takriban miaka 4 sasa walau hizi familia 20 zipate makazi bora na salama ya kukaa. Lakini swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tunafahamu Nyamagana ndio kitovu cha mkoa wa Mwanza na nyumba hizi zinazotarajiwa kukamilika zinaweza kukidhi mahitaji ya familia zisizozidi 25. Ukweli ni kwamba askari ni wengi na umuhimu wa kambi hii ni mkubwa sana kwenye mkoa wa Mwanza. Sasa ningependa tu kujua mpango wa serikali kuongeza nyumba zingine kwa muda na wakati ili askari hawa wanaoishi kwenye kambi hii ya Mabatini na familia zao ambao sasa ina mwingiliano mkubwa na wananchi wa kawaida waweze kupata makazi mengine bora zaidi ili waweze kuwa kwenye mazingira salama. Na kushukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Stanislaus Mabula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Mabula kwa jitihada zake za kushughulikia changamoto za jimbo lake. Tulikuwa pamoja kwenye ziara wakati nilipokwenda kutembelea Nyamagana na alitupa ushirikiano mkubwa mkubwa sana. Kuhusiana na kiwango ambacho kimetengwa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hizo ni takriban shilingi milioni 565 kwa kuwa nyumba zenyewe zimefika katika hatua ya mwisho. Lakini pia swali lake la pili alitaka kujua kwamba kwa kuwa hizo ni familia chache ambazo zitakidhi katika kukaa nyumba hizo, basi kuna mpango gani mwingine? Nitaka nimjulishe tu kwamba tuna mpango wa kujenga nyumba takriban 300 kupitia ile programu ambayo iko katika hatua nzuri za utekelezaji wa ujenzi wa nyumba 4136 nchi nzima.
Mheshimiwa Kangi Lugola.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa jimbo la Mwibara ambalo kwa muda mrefu kulingana na jiografia yake matukio kwenye visiwa ya ujambazi, tulishaomba kuwa na wilaya ya kipolisi. Je, serikali mpaka sasa ina mpango gani wa kujenga kituo cha polisi na kutupa hadhi ya wilaya ya kipolisi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kangi Lugola, mbunge wa Mwibara kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, huko mpango wa kujenga vituo vya polisi nchi nzima, ambapo kimsingi tuna upungufu mkubwa wa vituo vya polisi vinavyokadiriwa kuzidi zaidi ya 4500 nchi nzima, ikiwemo eneo ambalo mbunge amelizungumza. Kwa hiyo tu nichukue fursa hii kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba tunatambua changamoto ya upungufu wa vituo vya polisi na tupo katika harakati za kuhakikisha kwamba tunapunguza tatizo hilo katika jimbo hilo na maeneo mengine nchi nzima.
Mheshimiwa Mwanne Mchemba.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi, na mimi naomba niulize swali dogo la nyongeza. Kwa kuwa humu ndani maswali yote huwa yanaelekeza nyumba za polisi, je, waziri anasema nini kuhusu nyumba za magereza, askari magereza hapa nchini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwanne kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli pia tuna tatizo la upungufu wa nyumba katika jeshi la magereza, lakini kama ambavyo ipo katika jeshi la polisi, pia iko programu ya ujenzi wa nyumba ambazo zinakwenda sambamba na hizi za polisi. Kwenye polisi tuna 4136 na kwenye magereza tuna takriban 9500 kama nitakuwa sijakosea sawa sawa takwimu zake. Kwa hiyo tunatambua hizo changamoto na zipo katika hatua nzuri tu za utekelezaji. Naamini kabisa katika kipindi cha miaka 5 hii tutaanza kuona miradi mbalimbali ya ujenzi wa nyumba hizi pindipo mipangilio ile ya upatikanaji wa fedha na taratibu za kifedha kupitia hazina itakapokamilika, basi nyumba za polisi na magereza kwa pamoja zitakwenda sambamba.
Mheshimiwa Dau.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii. Kwa kuwa tatizo la Nyamagana la nyumba za makazi ya polisi linafanana sana na tatizo la makazi kwa polisi wa kisiwa cha Mafia. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri anaweza kulitolea maelezo gani tatizo la makazi kwa polisi wa kisiwa cha Mafia? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dau kama ifuatavyo. Ni kweli lipo tatizo la makazi ya polisi pia katika kisiwa cha jimbo la Mafia, na nataka tu nimpe taarifa Mheshimiwa Dau kwamba katika ujenzi wa hizi nyumba ambazo tunataka kujenga kwa upande wa Pwani tunatarajia kujenga nyumba 150. Sasa mpaka sasa hivi bado mchanganuo wa ujenzi kwa kila wilaya ama kila jimbo haujakamilika, lakini kwa kuwa Mheshimiwa mbunge amelizungumza hilo tatizo la Mafia, basi tutalichukua tuone katika ujenzi wa hizo nyumba 150 kwa upande wa Pwani, tuone uwezekano wa kuweza kuhakikisha kwamba, naamini kabisa Mafia itakuwa ilikuwa katika mpango huu imo, lakini sijui, siwezi kuzungumza ni nyumba ngapi kwa upande wa Mafia, lakini hilo tunaweza kufanya kazi kwa kushirikiana mimi na yeye baadaye.
Waheshimiwa, tunaendelea. Wizara ya Elimu, Sayansi